CfAM TV, House of Prayer.
Mungu kama wewe hakuna, Mungu kama wewe hakuna, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wangu. Maisha yetu umeyabariki Jehova, vile tulivyo kama si mkono wako Jehova, tungekuwa tunaweza kunena na kuongea, kuona na kusikia. Ni wengi wamefika kaburini Jehova, lakini ni sisi umetuzuia kuingia kwa ajili hujamaliza na sisi. Baba tukumbuke, Baba tubariki, Baba tutakaze, Baba tushike na mkono wako, ufalme wako wacha uje juu yetu Jehova. Pokea sifa na shukurani Bwana wa mabwana, kwa kuwa wewe ni Bwana wa majeshi. Tukuka milele ndani ya maisha yetu, tuongoze kama wana wa Israeli, tuwaongoze kawape nguvu mpya Jehova.
Ndugu wa kirohoni,
Ndugu wa kirohoni mliokombolewa, tafakarini sana yatupasayo. Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe. Siku itatimia tutakapoulizwa wale wa nyumba zetu na majirani. Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe. Tujitoeni ndugu, tukahubiri Injili, atutumie Roho kuponya wengi. Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe.
Wasioko
Wasiokombolewa ni wengi vijijini, wataokolewaje tukiogopa? Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe. Bwana alijitoa akapotewa mengi, ili atuokoe tusiwe woga. Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe.
You are watching CfAM TV, House of Prayer.
Bwana asifiwe. Amen. Pigeni shangwe na vigelegele. Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Tumkaribishe baba yetu tupe neno la Bwana mchana wa leo. Karibu sana na Bwana bariki sana.
Haleluya. Lakini kwa Mungu hakuna mzee wala kijana wala mtoto, maana anasema yeye ndiyo leo, kesho na hata milele. Haleluya. Kwa hivyo kama atakujua mpaka milele, ni kuonesha uzee wako hata utambua.
Amen.
Vile unavyojiona mzee na vile unaona kama umefika mwisho, anakuona kama ndivyo unavyoanza, maana ndivyo umemaliza mipango mingi, una nafasi ya kumtumikia. Haleluya. Usihofu eti kwamba umelala uko ndani, anakupa kibali cha kuweza kutafakari vile utakavyotoka. Haleluya. Ili utoke ukiwa na nguvu, maana unavyoona kama umefika mwisho, hapo ndipo umefika mwanzo wa Mungu. Haleluya. Mwanzo wa Mungu, maana anasemaga yeye anaanzaga mwanzo, mwisho. Haleluya. Wewe pale unaona kama ndio mwisho, yeye anaona ni mwanzo wako unaanza, maana mwisho wako anaujua. Yesu akasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndio atakayeokoka. Haleluya. Kwa hivyo katika kuokoka kwa wakati huu wote tuko katika njia. Haleluya.
Amen.
Na kama vile tunavyoona makanisa yote ni Nyumba ziko pembeni ya njia, nitaingia kwangu, nitaingia kwako, nitaingia kwa mwingine, na zote tunazidi kusonga. Haleluya! Kwa ajili ya nini? Mungu anataka nafsi yako, maana mwili huu hauna makao kwa Mungu, utarudi chini uwe mchanga. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo utakapopita katika njia ukakuta wakati wako umeisha, usikatae kuingia kanisa la mwenzako eti useme sio wa imani moja nami. Haleluya! Maana sisi imani yetu ni Kristo na adui yetu ni Shetani. Hatuna maadui katika dunia hii. Si tunawajua hata wale wanayetuchukia wote ni marafiki. Haleluya! Maana tunawapenda kwa ajili ya Kristo, maana alifia mwenye dhambi na mtakatifu. Haleluya! Umkubali ama umkatae, yeye harusi chochote ama hapotezi. Maana anasema mbegu nne alizozipanda hakupoteza zote, maana ingine ilizaa 30, ingine 60, ingine 100. Hiyo ni 190. Umepanda mbegu tatu zimemea, lakini zimezaa 190. Aliyorusi ni yule moja aliyopotea, ama ni yule aliyozaa 30 ama 60 ama 100. Haleluya! Kwa hivyo tuna nafasi nzuri katika Mungu kwa ajili yeye ndiyo mtawala wa vitu vyote. Haleluya! Mungu hakuzuii kuwa tajiri, hakuzuii kuwa maskini, ala hakuzuii kuwa mgonjwa ama mzima. Haleluya! Maana vyote ni yeye alivyoviumba, lakini anazipa zamu kwa wakati. Haleluya! Kwa hivyo wakati unaona unaumwa, sio kwamba ni wakati wako wa kufa, ni wakati wako wa kutafakari. Utengeneze njia zako na Mungu, useme akinichukua leo nitamwambia nini? Nitamwambia nini? Maana sisi hatuogopi, maana Biblia hakuna mahali imeambiwa mwanadamu ataishi, lakini anatuambia hakika utakufa. Kwa hivyo kitu ambacho kina uhakika ni kifo. Isipokuwa katika hii njia hapa katikati, kuanzia mwezi moja ama siku moja mpaka miaka 100, pengine 120, ukipewa bonus, hiyo ni mapito tu, ikiwa inakusindikiza ya kwamba hakika siku moja utakufa. Isipokuwa utakufaje? Utakuwa umeongea na Mungu wako nini katika yale unaoyafanya. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ndio tunasema tumeokoka, maana hakuna jinsi gari inaweza ikaenda bila dereva.
Kweli.
Hata ukinunua gari hapa uiweke na ujui kuendesha na dereva akutupie funguo, ni kuonesha una gari. Haleluya!
Amen.
Ni kuonesha una gari. Na sisi tuliookoka, sisi ndio dereva wa neno la Kristo katika ulimwengu.
Amen.
Tuliendeshe, tulifikishe katika malengo na makusudi ya Mungu.
Amen.
Haleluya! Kwa hivyo tunaliendesha kuifikisha kwa wanayejua na wasiyejua, wanayemwamini na wasiyemwamini. Haleluya! Maana hakuna goti halitapigwa, wala hakuna jicho halitamuona, wala hakuna ulimi hautakili. Uwe unamjua ama haumjui, siku hiyo utasema kile kilichosababisha usimjue na ni kwa nini, na hali neno lilihubiriwa. Waliteseka na wengi wao walikufa, wakafikiri Mungu wao amewaacha, na kumbe Mungu alikuwa anawarekebisha, na kumbe Mungu alikuwa anawatayarisha nchi kavu. Tena ataniita baba, nami nitamwambia wewe mwanangu. Hiyo ni kibali. Haleluya! Hiyo ni kibali. Lakini kabla hakijafika kile kibali, lazima kinywa chako kitoe maneno mazuri kwa Mungu wako. Haleluya! Ndiyo akubali kuitika, ndiyo mwanangu. Tena anasema atamstarehesha mwanae, atamweka katika, yeye ndiyo atakuwa mtawala. Haleluya! Ukikanyaga mguu mmoja baharini na mwingine katika mto, unangojea nini ingine ipatikane? Bustani nzuri itapatikana kwako, mazao mazuri yatapatikana kwako, matunda mazuri yatapatikana kwako. Nini utakuwa umepungukiwa? Haleluya, haleluya. Usijali, jua la siku moja haliwezi kukuyayusha. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anatupenda zaidi.
Tena zaidi ya zaidi kwa ajili ya nini? Mungu kama hange akupenda zaidi, wakati ulipoteza kibali chako katika shamba la Edeni na ukatoka na ukawa mwana wa uasi, akakufukuza hata akavunja uhusiano, akalete gharika akakufunika, mbona tena akatoa mwanaye akutafuta? Haleluya! Akatoa mwanaye Yesu Kristo afe msalabani ili atununue upya.
Netonyorra yiok katukul.
Fikiria saa hii kuna watu ambao wanaomba Mungu tu kama anaweza toka aone jua tu. Hii jua ambayo wengine tunakimbia.
Iltung'anak oomonito Enkai oomonito metupuku ake duo adol ena olong' naa ninye yiok kigira
Unasema Mungu nipe tu nafasi nione jua tena.
Enkai nchoi ake matadua enkolong' aitoki.
Juzi tu miezi imepita tulikuwa tunalia baridi, baridi, baridi.
Ilapaitin oshi otulusoitie kigira aishir enkijape enkijape eshomo esiding'o.
Oh, imezidi. Lakini saa hii pia tunasema jua imekuwa kali.
Nikijito sii tenakata ore enkolong' nirowuaja.
Mungu atusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Wacha tutulie, tumwamini Mungu.
Maitirring'ata airuk Enkai.
Na tumpende Mungu na tushukuru kwa kila jambo.
Nikinyorru nikincho enashe te pooki toki.
Ukipata chakula shukuru Mungu.
Tenitum endaa nchoo Enkai enashe.
Usipopata chakula shukuru Mungu.
Tenitu ake sii itum nchoo Enkai enashe.
Maana utapata kesho yake au siku kadhaa ijayo.
Amu itum ake tentaisere enye ashu tenkae olong' ake.
Hautakufa.
Miye.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati wa jua kama hii shukuru Mungu.
Ore tenkata enkolong' naijo ena nchoo Enkai enashe.
Wacha kunung'unika.
Mintoki aing'unyung'uny.
Hata ikikuchoma hiyo jua hutakufa.
Ata enikipej ina olong' miye.
Hatukufa wakati ule wa baridi.
Itu apa kiye tenkata enkijape.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.